Get free music on mdundo.com.
Na vijana mchunge. Wakati mtamaliza shule mnataka kuoleka ama kuoa, kuna miungu inaweza kufanya hata kama uko hapo uko na mafuta. Kuna miungu inaweza kukula mafuta yako na Mungu akakuacha na akakuabika kama hautasimama imara. Inatakiwa kuwa msichana, simama imara kama Abigail. Haleluya. Simama imara, kuwa mama mwombezi. Napenda mama mmoja ambaye alikuwa ni mama tu wa nini? Mama wa church, mama wa kazi ambaye anaitwa Pilato. Mwanamke ya Pilato. Mwanamke ya Pilato, Pilato ni mtu wa kufanya sheria huko tu. Lakini mwanamke ya Pilato alikuwa mwombezi. Mume wake anafanya kwa ofisi ambayo ni ya kuhukumu watu. Anaweza kuhukumu uongo, anaweza kuhukumu ukweli. Yaani judge. Lakini usiku Yesu alipokuwa anaenda kusulubiwa, mwanamke huyu kwa sababu alikuwa mwombezi, Mungu akamwambia enda uambie mume wako ya kwamba huyu mtu mwenye anamtesa hana hatia. Sasa mwanamke akang'oka asubuhi akaenda kwa ofisi, akaambia Pilato, sikia bwana, nasikia mume wangu huyu mtu Yesu huyu mwenye wameleta hapa ahukumiwe hana makosa. Sasa damu yake isikuje juu yako. Yeye ndiye alifanya huyu jamaa akanawa mikono akasema, mimi nanawa mikono, huyu mtu kama mnamsulubisha ni kwa sababu ya nyinyi, lakini mimi mwanamke yake. Haleluya. Nikutuonyeshe nini? Kuna mahali pengine ambapo unaweza kukua, Roho wa Mungu hawezi kuja pengine. Kuna mahali unakuwa Roho wa Mungu ambaye hawezi kufanya nini? Pilato si alikuwa duniani? Yesu alikuwa na masikio, si alikuwa na kichwa? Ndoto kwa nini haikuenda kwake? Ilienda kwa mwanamke nyumbani. Kwa sababu ofisi yenye anakaa ni ofisi ya ufisadi, ni madhabahu ya uongo. Maana anatumika katika madhabahu na analala kwa hiyo madhabahu. Roho wa Mungu, kuna mahali ambapo hata ukilala hivi ndoto utaiona. Bwana asifiwe. Kuna mahali ukiingia maono itapotea ama utaota na itapotea. Sasa Pilato alikuwa, lakini Mungu hakupelekea ndoto, akapelekea mwanamke, mwanamke akapeleka kwa Pilato, ndio Pilato akanawa. Pilato kunawa damu ya Yesu haikuwa kwa sababu yeye alikuwa anajua uchungu ambao Mungu alipatia mwanamke wake. Bwana asifiwe. So kuna uwezekano ukaweze kuwa katika kazi hii na ukaweze kupinduka. Wakati unapinduka na ufuate madhabahu mengine, mambo yako itaharibika. So ndio unaona sisi vile tuko hivi, kuna mahali ambapo siwezi enda. Ni kwa ndugu yangu, ni kwa dada yangu, ni kwa age yangu, rafiki yangu, naweza fanya naye biashara, lakini kuna mahali tu siwezi, akifika tu mahali fulani siwezi enda naye. Nitakataa kama ni uhusiano kuishia hapo, fanya nini? Lakini mafuta isimame. Haleluya. So wanaweza kudisconnect kutoke kwa mafuta na ukue kavu. Sasa utatembea na jina. Wakati mafuta itamwagika, utatembeanga hivi. Hii saa hii nikitupa hapo nje. Hapo tu itupe tu mtu aione hapo, anasema hii ni nini? Anasema ni saa hii tu mtu aione tu hii saa hii tumetupa kwa njia hii. Atasema ameona nini? Ameona taa. Lakini hii taa inawaka. Ina faida. So wakati hata kama wewe ni askofu, wewe ni apostle, wewe ni nabii, wewe ni reverend, wewe ni mama district, wewe ni nani, ukose mafuta utaitwa pastor, watakuita mama kanisa, watakuita pastor, watakuita bishop, watakuita reverend, lakini haumuliki, una PF hivi huko unasaidia nyumba, huko unasaidia watu.
Free music on mdundo.com.
So shetani angalia mafuta, akitoa mafuta utabaki na jina, utaendelea kuitwa pastor, utaendelea kuitwa reverend, utaendelea kuitwa nabii, lakini mafuta yafanya nini? Sasa kitu unafanya ni heri ukubali jina lipotee, lakini ubaki na mafuta. Ukiwa na mafuta unaweza enda sokoni hapa na ununue mkebe ingine na uweke mafuta niendelee kufanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So inatakiwa usimame imara kuchunga mafuta, chunga mafuta. Ni heri utengane na rafiki jirani, ni heri utengane na ndugu yako au dada yako, Lakini usitengane na mafuta, maana mafuta ndio ushindi kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kitabu cha Luka, Luka 12. Tuangalie Luka 12 mstari wa 35. Inasema nini? Luka 12:35. Hii yangu inasema muwe tayari mmejifunga mkanda kiunoni. Hii yangu ni habari njema. Muwe tayari mmejifunga mkanda kiunoni, na taa zenu siwe zinawaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika Waefeso 6 mstari wa 14 utaandika usome nyumbani. Maandiko tuambia kwamba mjifunge ukanda kiunoni. Na ukanda kiunoni huwa inamaanisha ukweli. Bwana asifiwe. Nimesema ukanda kiunoni nini? Sasa maandiko tuambia kwamba inatakiwa tukaweze kujifunga ukanda na taa zetu ziwe zinawaka. Ukanda katika ulimwengu wa kiroho ni mtu useme ukweli, upange ukweli, ufikirie mambo ya ukweli. Hapo utakuwa umefunga ukanda. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa vijana, wacha niwafanyie unabii. Mimi sitakujua kama wewe ni sitakuuliza eti wewe ni mjanja ama wewe ni mtu wa ukweli. Mimi nakuangalia tu hivi na najua wewe ni mjanja. Naona hii mshipi yangu. Hii mshipi yangu wakati nilinunua, shimo ya mwisho ilikuwa hii. Na ilikuwa haitoshi. Nikatoboa ingine ndio ikatosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikatoboa ingine kama nini? Ikashika. Lakini sasa hii unapata kijana ako na mshipi, lakini longi iko wapi? Na uko na mshipi. Hapo mimi sikuulizi, najua tu chenye nakuombea. Siwezi kuuliza ati wewe huyu mtu mjanja hapa hapana. Najua tu wewe uko shida yako mtihani, nakaa na wewe, natembea na wewe, nakaa na wewe, nakula wewe kama nakujua. Ninajua nikipiga magoti na kuombea ukilitaka. Sasa wakati nitaona tu mshipi umetoa umeweka hapa, naambia tu Mungu pole pole, asante Mungu maana umezungumza na kijana yangu. Bwana asifiwe. Sasa uchanja unasanga ukiwa tu mtu yeyote hata akuwe na miaka 70 lakini longi yake anafungia hapa, hiyo pepo ya ujanja bado iko ndani yake. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kujua wajanja, acha nikwambie, kanisani na nje, watu wenye wananyoa bangi, wenye wanafunga mshipi, wenye wananyoa style, hiyo yote ni sign za kishetani. Naonyesha tu kuna pepo ndani yako ambayo bado inaishi. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo. Si tunasema kitu ambacho sio. Mimi niliwa nawaambia kwamba nilikunywa bangi miaka, nikakunywa pombe miaka 8, sigara nilikunywa miaka 6, lakini Mungu akaniokoa. Mimi nilikuwa nanyoa pango.
Get free music on mdundo.com.
Niko na picha moja nilipiga nikiwa kijana. Nilikuwa nanyoa pango kwa kichwa. Na hiyo ni mnyama. Wakati mmoja nitafundisha sasa hivi kupita hapo. Lakini wakati unaona tu mtu wa miaka 70 hata 80 amenyoa style kwa kichwa, na tena wanapendanga machini na wanafungia hapa. Mtu ndani yake eti nini? Mtu ndani yake chini zitakufanya kuwa kijana. Sio chini zitakufanya kuwa kijana. Mafuta ndio itakufanya kuwa kijana. Haleluya. Sasa umefunga chini. Kansa ikikuja itajua chini. Bwana asifiwe. Umefunga chini. Ukimwi ikikuja itajua kuna chini. Chunga vitu inazuia chini, inazuia laana, inazuia laana. Kitu gani inazuia laana? Mafuta ndio inazuia laana. Maana hautapata magonjwa ya zinaa. Hata kuna magonjwa mengine ya zinaa kama kasununu, kaswende na mengine. Ikikuja inaendanga mpaka kwa kichwa. Inakufanya kichwa na wale. Kuna watu wengine hapa sasa ni wasimu hapa soko hii. Ni kwa sababu ya anasa. Walipata ugonjwa wa kaswende na ni laana. Sasa hiyo ugonjwa inaendanga kwa kichwa, inafanya mtu anakuwa wasimu, na hivyo maisha yako itakuwa imekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
So ukiwa na mafuta, utakatifu utakusaidia kumwambia Mungu ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, unisamehe na sitashiriki tena mambo haya. Mungu wangu nisamehe, unipe nguvu mpya nikaweze kutembea katika mapenzi yako. Natamani nikaishi maisha ya kupendeza wewe, nataka maisha ya mbinguni. Mungu atakuletea msaada, sio sisi. Haleluya. So unapokuwa hapa, ambia Mungu mambo makubwa. Wacha kuomba pesa na uko na laana ya usherati na unaomba pesa. Sasa itakusaidia pesa itakusaidia ukiwa msherati? Uko naomba pesa, Mungu anakupea pesa 1000. Unafika hapa nje na msichana kuomba mafuta 2000. Na unasema acha tununue tu 1000 kesho tununue 2000. Sasa uliomba nini? Bwana asifiwe. Kama uko na laana, kikombe cha laana cha ulevi, cha pombe, hakuna maana ya kuomba Mungu akupe 5,000. Utaenda tu hapa, iko hapa hii inaitwa room, iko hapa. Ukienda hapo na 5,000, after 1 hour uko free transport ya rudi. Sasa uliomba pesa ya nini? Omba Mungu akuondolee kikombe cha laana cha ulevi. Hata akikupea 500, hata 100, utaona unaitumia mzuri, maana amekupea akili na una survive, hautakuwa na stress. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema kwamba jifunge mshipi wenu vizuri kiunoni na taa zenu ziwake. Wakati taa inawaka, kama umejifunga ukweli, umejifunga mshipi, utaambia jirani yako ukweli, utampenda jirani yako, utamwambia mambo ya uzuri, utamfariji, utamtia moyo, utampa njia ya kufaulu. Taa yako iko inawaka. Haleluya! Hili kanisa hili lijae watu wamjue Mungu, sio mimi nitatembea kwenu. Unajua nini? Watu wamesikia mahubiri kwa Biblia, wamesikia mahubiri kwa radio, wamesikia mahubiri kwa TV, wamesikia mahubiri kwa nini, kwa matanga. Si wanahubiri kila mahali unapita, hata sokoni wanafanya nini? Wanahubiri. Kitu kitafanya jirani yako akuje na ajue Mungu na hii kanisa ikuwe na watu, ni taa yako kuwaka. Ukuwe mtu wa kweli, taa yako iwake kwa jirani. Atakuuliza unaenda hata utaona anakuambia tunasikia Jumapili tuende na wewe kanisa yako, nami niende na wewe, kwa sababu taa yako inafanya nini? Ustahili kuhubiri, watu wamehubiri. Haleluya. Sasa nataka nijue kama taa yenu inawaka ama hapana. Nitajua tu iwapo wewe utaambatana na jirani. Hiyo ni kumaanisha taa yako inafanya nini? Inawaka. Sitajua kama wewe hauwezi, unaweza kukaa hapa mwaka mmoja haujakuja na jirani, taa yako iko na shida. Haleluya. Anza kuangalia taa yako na ianzie nyumbani, Yesu atawale kule. Nikikuja kwako unipeleke kwa jirani mwenye taa inawaka. Ikafika penye mwangaiko ifanya nini? Haleluya. Mimi kwangu ni Kimilili na nyinyi ni Kamukuywa. Lakini si unaona niko na kijana yangu hapo. Huyo kijana ila yeye anatoka Ndaro. Huyo msichana yangu ni jirani yangu Kimilili. Ila anatoka Ndaro lakini anakaa Kimilili. Huyo msichana Sofia ni jirani yangu. Kama taa yangu ilikuwa haiwaki kama baba, angefuatana na mimi? Angefuatana na mimi. Sasa mimi siwezi kujijua, saa hii siwezi kujidharau kwa sababu upendo wangu na hawa vijana, wakati tunakaa na tuombe Mungu nao, ninajua wazi ya kwamba taa yangu ndani itakufa. Hiyo ndio yani ndio jibu langu. Hiyo ndio kipimo changu cha kujua kama taa yangu inawaka ama haiwaki. Haleluya. Sasa nitakiwa taa yako iwake Bwana. Nataka nianze taa, nataka nione taa ikianza kuwaka kwa majirani zenu, wakaanza kupata neema ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Tuangalie Luka huyo huyo tunapoelekea kumaliza siku ya leo.